Lakini Mheshimiwa Mufti, niingie kwenye mahali nilipopakusudia. Mahatma Gandhi, mmoja wa watu maarufu nchini India, namnukuu akisema, when wealth is lost, nothing is lost. When health is lost, something is lost. But when character is lost, everything is lost. Idha dhalla almalu ma dhalla shay. Idha dhallat as-sihhatu qad dhalla shay. Wa idha dhalla al-khuluqu dhalla kullu shay. Inapopotea mali hapajapotea kitu. Inapopotea afya kuna kitu kimepotea, lakini inapopotea tabia kumepotea kila kitu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika urithi mkubwa aliotuachia sisi Waislamu na walimwengu dunia nzima ni tabia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu akalibainisha wazi kwa kumwambia yeye, wa innaka la ala khuluqin adhim. Na ili sisi tuwe ni viigo vyema katika jamii zetu hizi za kileo, basi tunawajibika tufate nyayo sambamba za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa tabia, kwa sababu haziwezi kamilika imani zetu mpaka tuwe na tabia njema zaidi. Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خيارهم للنساء. Kamilifu zaidi wa imani waumini kiimani ni mwenye tabia njema zaidi, na walio bora kwenu ni wale walio bora kwa wake zao. Tabia zetu sisi zinaajibika kuwa njema katika jamii, kuwa njema kwa kuwa wakweli, kwa kuwa waaminifu, kwa kuwa wapenda nchi zetu, kwa kutangamana na sisi kwa sisi na wasiokuwa sisi kwa njia iliyo njema na kwa njia iliyo binadamu. Tunapofanya hivi itakuwa ni sambamba fika tumetaba nyayo alizotuachia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Mufti, uniruhusu nikupe salamu za Waislamu wa Kenya. Kenya Waislamu tupo zaidi ya milioni 15 kati ya zaidi raia 45 wa jamhuri yetu pendwa ya Kenya. Na nilipotoka ziara ya kwanza kwa mapokezi yako na ukaribisho wako, niliporudi kuna jambo nilisisitizwa, Mheshimiwa Mufti, nikwambie. Waislamu wa Kenya wameniomba mimi na wewe utuongoze kwenye kutengeza jumuiya ya mamufti wa Afrika Mashariki, kwa sababu tuna jumuiya ya Afrika Mashariki. Hasa kwetu jana walichaguana bunge letu tukufu, walichaguana wabunge kuja kwenye YALA, wanasema ni East African Legislative Assembly, bunge la Afrika Mashariki. Kwa hiyo nasi tufate mifumo hii hii ya mataifa yetu, namna yanavyoungana kwa wema na kushirikiana kwa mapana, ili nasi pia tuwe na jumuiya ya mamufti wa Afrika Mashariki. Tukisema kauli moja, basi sote wana wa Afrika Mashariki tunafata kama vile kauli za serikali zetu zinavyoshikamana kwa jumuiya na kufuata.
Na mimi nina imani kwa uzoefu wako, kwa ukomavu wako mzee wangu, utatuongoza kwa hili na kulifanikisha. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mufti, na nimshukuru pia rafiki yangu, sahibi yangu, Sheikh wa mkoa Dr. Alhad Musa Saleh, na Mwenyezi Mungu awabariki nyote, na aibariki Tanzania, na aibariki Kenya, na azidi kutudumisha kiimani na amani kama mataifa mawili yaliyo jirani yaliyoshikamana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.